Ibana, mambo vipi mwanamichezo? Ile mechi ambayo iliahirishwa siku ya jana Young Africans dhidi ya JKT Tanzania imepigwa pale pale kwenye dimba ambalo jana lilikuwa limejaa maji, lakini leo baada ya mvua at least kutokunyesha, lakini pia baada ya viongozi wa JKT kukausha uwanja kutumia magodoro, mechi ikapigwa. Young Africans wakaondoka na alama moja, JKT Tanzania wakaondoka na alama moja katika uwanja mgumu, katika mechi ngumu, katika pichi ambayo hairuhusu boli kutembea. Wachezaji wametumia nguvu na energy kubwa sana kucheza kwa sababu kuna utelezi, mpira hautulii, mpira hautembei. Lakini yote kwa yote wananchi wameonyesha dakika 90 bora, lakini pia JKT Tanzania walikuwa bora sana kwa dakika zote 90. Mwisho wa siku kila timu ikaondoka na alama 1-1, lakini bado kuna bao ambalo lilifungwa na Joseph Guede, shuti ambalo lilipiga dakika zile 5 za nyongeza jioni kabisa, watu wakaamini ni goli, lakini sio goli. Afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally anasema ya kwamba Young Africans wamezoea kubebwa, wananchi hawajazoea kuona matokeo kama haya kwenye siku zao, lakini ukweli utabaki kuwa lile halikuwa goli halali kwa Joseph Gene Guede baada ya shuti lake kugonga mwamba wa juu kisha kushuka chini na kugonga pembeni mwa mstari na kurejea ndani. Wananchi wakawa wanashinikiza wapewe bao, lakini mwamuzi akawa amesimama na kuamua vyema zaidi kwamba lile sio goli, na kweli katika picha za marejeo zinaonesha lile sio bao halali kwa Young Africans. Mwisho wa siku wamevuna alama moja kama ambavyo JKT wamevuna alama moja na iliyowastahili. Kumbuka pale ndipo Simba Sports Club walimchapa JKT Tanzania, lakini yote kwa yote ni dakika 90 ambazo zimechezwa kwa akili kubwa kutokana kwamba na hali ya uwanja ilivyokuwa, ilikuwa hairuhusu mpira kutembea. Zile pasi ambazo tumezizoea kwa wananchi, ukiangalia leo kama Augustine Okrah mapema kabisa dakika 45 za kwanza zilishamshinda kiasi kwamba walikuwa wanajicheza ili mradi tu asiruhusu kupoteza mchezo. Mwisho wa siku game ikatamatika na Ahmed Ally anawaambia Young Africans lile sio bao halali kama lile ambalo lilitokea kwa Mamelodi Sundowns.